Mtoto kwanza tuliyemaanisha mtoto karudi nyumbani. Naona juzi sijui mjumbe wetu aliposti mtoto ambaye tulimaanisha karudi nyumbani alikuwa Engineer Hersi Said. Hersi kwa sababu alikuwa Marekani akarudi nyumbani Tanzania. Ndio tulimaanisha mtoto wetu engineer amerudi nyumbani. Nyie sio mkaichukuaje hiyo kwamba ni mchezaji. Lakini Yanga tulikuwa tunamaanisha mtoto arudi nyumbani ni engineer, alikuwa Marekani kimasomo amerudi Tanzania. Lakini kuhusu huyo mchezaji ulimsema Feisal Salum ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Hakuna timu hapa Tanzania itadharau au itabeza uwezo aliokuwa nao Feisal Salum. Ikitokea nafasi na ripoti ya mwalimu ikapendekeza tunamhitaji huyu mchezaji, uongozi utafanya jitihada za kumrejesha nyumbani. Kama ripoti ya mwalimu haitaelekeza mahitaji ya huyo mchezaji, labda waliokuwepo wanafanya vizuri, hatutamfuata huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi jambo la huyo bwana halipo kwenye upande wa uongozi, sababu hatujapokea ripoti ile ya eneo lile. Unajua kocha anaweza akatuletea department fulani, naombeni mboreshe hapa. Department boresheni hapa. Kwa hiyo kwa Feisal bado jina lake mwalimu hajalileta. Na uzuri mwalimu si anamuona hapa, kwa hiyo hajalileta. Akilileta tu engineer atafanya hiyo kazi inshallah. Swala kumekucha. Kumekucha. Swali lake mmelisikia wewe? Eti nje ya usemaji wewe ni mchambuzi, pesa akiingia atamweka, anaweza kata benchi she. Timu ni wachezaji 27, 28. Haimaanishi ukisajiliwa Yanga una garantia kucheza. Anaweza akasajiliwa na bado mwalimu akamwona anafaa kutokea benchi, na kutokea benchi sio mchezaji mbaya. Ni maana Mzize katokea benchi katufungia goli la ushindi. Kwa kutokea benchi hakuna perception kwamba wewe ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kutokea benchi na ubora wako na ukawa na msaada kwenye timu. Bwana nimekujibu kiungwana kweli rafiki yangu. Mpaka nimejishtukia yani. Ilikuwa ni muache tu huyu.